Familia moja katika kaunti ya Kirinyaga inapitia masaibu mengi baada ya mwili wa mpendwa wao kuzuiliwa hospitalini kwa muda wa siku 33 kwa kushindwa kulipa bili ya zaidi ya shilingi milioni 2. Usimamizi wa hospitali umekiri kuzuilia mwili wa Beatrice Wanjiku hadi watakapoafikiana na familia kuhusu mpango wa malipo. Gladys Koech anatueleza zaidi.
Hali ya upweke na simanzi ndio tunakumbana nayo hapa katika kijiji cha Kiambagathi Ndia, kaunti ya Kirinyaga. James Migwi na Emily Wanjohi wanasononeka baada ya mwili wa mama yao Beatrice Wanjiku kuzuiliwa hospitalini baada ya kushindwa kulipa bili ya matibabu.
Tulikuwa tukitarajia mama yangu kuna wakati utafika apewe ruhusa twende naye nyumbani.
Matarajio yaliyozama, kwani Wanjiku aliaga dunia mwezi uliopita katika hospitali ya Outspan iliyoko Nyeri kutokana na saratani ya mapafu.
Sasa ndiye mama yangu aliagia tarehe 2 Januari.
Ila safari ya kumzika Wanjiku ikawa ngumu kwa familia yake, kwani bili ya hospitali na mochari ilikuwa imefikia zaidi ya shilingi milioni 2.
They had paid 717 and 700 shillings.
Aidha, hospitali ya Outspan imekiri kuzuia mwili wa Beatrice Wanjiku hadi watakapoafikiana na familia hii.
We are encouraging them to come back because we are still waiting for them to come and tell us how far they are so that we can be able to discuss and close on this matter.
Matumaini ya familia hii ni kuwa watapata wa kuwatua mzigo huu ili waruhusiwe kumpa mama yao heshima ya mwisho wa safari yake ulimwenguni.
Tumetafuta njia zote lakini hatuoni pesa.
Gladys Koech, Runinga ya Citizen.